Ladack Chasambi aliendelea kuwa gumzo tena leo hii wakati Simba mnyama ikishinda mabao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika mechi kali, mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa sababu Simba ilikuwa ikitazamiwa kwamba pindi ikishinda basi inapanda kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Chasambi alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana leo hii baada ya kufunga bao mojawapo, bao la tatu, wakati Simba ikipanda kileleni ikifikisha pointi 47 na kuwaacha watani zao wa jadi Yanga ambao wana pointi 46, huku Simba ikiwa tofauti yake ya mabao yakiwa 32, Yanga tofauti yake ya mabao ya kufunga na kuruhusu 35, kwa sababu Yanga amefunga mabao 42, wameruhusu mabao 7. Simba mabao matatu waliofunga leo yamewafanya wafikishe mabao 38, huku mabao walioruhusu yakiwa 6, na hivyo kuwafanya goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga, kuwa 32, kufunga na kuruhusu. Lakini ni ushindi wa mabao 3-0 ambao hakika pengine Simba wangekomaa zaidi katika kipindi cha pili, wangekuwa na uwezo hata wa kuongeza mabao mengine, hasa kutokana na namna walivyokuwa wakicheza. Isipokuwa kilichoonekana ni mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids ambaye baada ya kufika mapumziko na timu yake kwa mbele kwa mabao 3, kipindi cha pili alifanya mabadiliko kadhaa, huku aina ya uchezaji wao ikitofautiana na kipindi cha kwanza, kwa sababu sasa walikuwa wanaonekana kana kwamba mechi walishaimaliza, lengo lao la kupata pointi 3 lilishatimia na kilichobaki ilikuwa ni kuhifadhi nishati kwa ajili ya mechi zijazo za Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Kumbukwe, mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ratiba yake imeshonana sana, na bila shaka Fadlu Davids akitambua hilo, akiamini kwamba tayari timu yake ina uwezo wa kulinda ushindi wao na kujihakikishia pointi 3, basi ndivyo alivyocheza kuhakikisha kwamba atumii nguvu nyingi kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza, ili mwisho wa siku ahifadhi nishati. Katika mechi kadhaa Fadlu Davids ameonekana akifanya hivi, wakati mwingine akifanya hivyo katika kipindi cha pili, wakati ambao tayari wanaongoza hata kwa bao 1-0, kucheza kimahesabu zaidi kwa tahadhari, kuhakikisha wanavuna pointi 3 na sio kwenda haraka haraka kwa wapinzani, na hivyo kuwapa nafasi ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kuhatarisha uongozi wao. Leo hii Simba tangu filimbi ya mwamuzi ilipopulizwa mwanzoni mwa kipindi cha kwanza na hata kuelekea mwishoni mwa mchezo, kwa maana dakika zote 90, Simba ndio walikuwa wakifika zaidi kwa wapinzani wao. Na katika kipindi cha kwanza mashambulizi yaliyowezesha Simba kupiga mashuti na kufanya majaribio ya kufunga inakumbukwa vizuri. Ilikuwa la kwanza kabisa ni jaribio la shuti kali lililopigwa na Ladack Chasambi kuelekea langoni mwa Tanzania Prisons, lakini kipa wao Sebusebu Samson alicheza mpira huo ambao Chasambi alipata nafasi baada ya kupigiwa through ball, mpira wa kupenyezwa uliokwenda moja kwa moja kwake kutoka kwa Jasha Ahua, na kijana huyo mdogo mwenye miaka 21 akapiga shuti ambalo Sebusebu akalicheza. Lakini hiyo haitoshi. Dakika ya 12 Simba walifanya tena jaribio lingine. Baada ya dakika 12, dakika ya 15 haitoshi, dakika ya 17, dakika ya 22, dakika ya 29, dakika ya 36, dakika ya 44 na hatimaye dakika ya 45 plus 2, kwa maana katika dakika mbili za nyongeza Simba walifanya majaribio mengine. Hapa hizi dakika ninazozitaja, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni dakika ambazo Simba walifanya mashambulizi na kufanikiwa kupiga mashuti kuelekea lango la Tanzania Prisons. Wakati Simba ikifanya majaribio haya, ni wakati ambao mpira kwa kiasi kikubwa ukichezwa katika nusu ya pili ya uwanja. Miongoni mwa wale waliofanya majaribio ni pamoja na mabeki wakati wa Simba Ni kwa sababu Simba muda wote walihakikisha mpira unachezwa katika nusu ya pili ya uwanja. Golikipa Musa Kamara ndiye aliyekuwa kwa kiasi kikubwa akiwa peke yake, lakini mabeki wake wakati kwa maana walioanza leo hii Abdurazak Hamza alikuja kutoka dakika 33 na kuingia Chamou Karaboue, lakini pia Che Malone Fondoh kama mabeki wakati katika mfumo walioingia nao wa baada ya golikipa kuwa na 4-2-3-1. Kwa kiasi kikubwa mabeki wakati walikuwa karibu na mstari wakati wa uwanja, huku viungo kwa maana ya Yusuf Kagoma pamoja na mwenzake Fabrice Luamba Ngoma walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja. Mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala nahodha walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja, lakini wachezaji wa viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara Leonel Ateba Mbida. Viungo wa ushambuliaji hapa nazungumzia Ladack Chasambi, nazungumzia Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala na mshambuliaji kinara Leonel Ateba Mbida. Wote walikuwa kwa wastani walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja, huku wakiwakosesha fursa Tanzania Prisons kuanzisha mashambulizi kutoka katika eneo lao, wakiwa na kipa wao Sebu Sebu Samson. Baadhi walioanza leo hii kwa Tanzania Prisons katika mfumo wao wa baada ya golikipa kuwa na 4-4-2 ni pamoja na Marco Mhilu, Samson Mwaituka. Katikati walikuwa na Vedastus Mwihambi, miongoni mwa waliokuwapo walikuwepo Amade Momade, mchezaji wa kimataifa kutoka Msumbiji, lakini waliokuwepo ni pamoja na Selemani Ibrahim Boban. Katika eneo la ushambuliaji walikuwepo kina Beno Ngassa. Kwa pamoja wote walijikuta na wakati mgumu wakibanwa kuwa katika eneo lao kuhakikisha wanakuwa salama, wakati Simba ikimiliki mpira, ikicheza pasi kushoto, kulia, kati, nyuma, muda wote wakifanya mashambulizi mfululizo. Hadi mapumziko Simba tayari walikuwa wameshafunga mabao matatu, huku golikipa Sebu Sebu Samson akifanya kazi kubwa ya kuokoa michomo kadhaa ya katika dakika hizi nilizotoka kuzitaja, ambazo waliopiga mashuti hayo ni pamoja na Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba Mbida, Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza. Unaona ni Simba pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Karibu wachezaji wote wa Simba walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja, ukiondoa golikipa Musa Pinpin Kamara. Mabao hayo yalifungwa la kwanza katika dakika 29. Hili liliwekwa wavuni kwa ufundi na Jean Charles Ahoua akitumia vyema pasi safi kutoka kwa Shomari Kapombe ambaye alipiga V-pass, tunasema cutback pass, ambayo ilitokana na shambulizi lililojengwa kuanzia karibu na kati ya uwanja. Namna Simba alivyokuwa akicheza ilichangia kwa kiasi kikubwa kuwavuruga Tanzania Prisons, kwa sababu Leonel Ateba Mbida aliyekuwa ndiye mshambuliaji kinara mara kadhaa alikuwa akishuka na kuwaacha Elie Mpanzu Kibisawala, Ladack Chasambi wakiwa mbele kana kwamba wao ndio washambuliaji, wakati wao ni viungo tena kutokea pembeni. Badala yake walikuwa muda wote wakiingia ndani kuungana na Leonel Ateba Mbida, huku wanaoongeza mapana ya uwanja wakiwa ni mabeki wao wa pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa katika aina hiyo ya ushambuliaji ndio iliyozaa bao hili la dakika 29 lililowekwa wavuni na Ahoua, likiwa ni bao lake la 8 msimu huu, akiwa pia ametoa assist 5 kwa ujumla akichangia mabao 13 mpaka kufikia sasa. Lakini katika dakika 44 Simba wakafunga bao la pili ambalo limewekwa wavuni na Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye pamoja na kucheza vizuri katika mechi zote alizopangwa na kocha Fadlu Davids, lakini alikuwa hajafunga. Leo hii amefungua akaunti yake ya mabao kwa kufunga bao zuri lililotokana na pasi safi kutoka kwa Leonel Ateba Mbida, ambaye baada ya kutoa pre-assist katika bao la kwanza, safari hii alitoa assist kwa Elie Mpanzu Kibisawala, likiwa pia ni matokeo ya teamwork, wakiwa wamecheza pasi kadhaa kama timu na kisha Mpanzu kufunga bao hili zuri. Lakini katika dakika 45 tunakumbuka vizuri aliweka mpira kimiani, bao lililoshangiliwa sana uwanjani ni Ladack Chasambi, ambaye yeye alitumia vyema pasi nyingine safi ya bao kutoka kwa Shomari Kapombe, ambaye leo hii alikuwa ndiye mchezaji bora wa mechi akitoa assist 2 muda wote akicheza kama kiungo wa ushambuliaji kama nilivyotoka kueleza, ingawa yeye ni beki mbili. Yote ni kutokana na mfumo wa kocha Fadlu Davids katika baadhi ya mechi ikiwamo leo hii kwa mabeki wake wa pembeni kuwa wanapanda na tena wana underlap, sio mara zote kuongeza mapana ya uwanja, bali nao wanaingia ndani kuwa kama washambuliaji, na ndio maana Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa waliopiga mashuti katika dakika hizi zote nilizotoka kuzitaja, pamoja na yeye Shomari Kapombe. Kwa nini mpaka mapumziko Simba walikuwa mabao matatu? Ni kwa sababu walikuwa matukio yote uwanjani kwa kiasi kikubwa wao ndo wakiyatawala. Mipira 50 kwa 50 wao wakiwini, Lakini pia uwezo wa kudribble mipira, kukota, kupigiana pasi, pasi zikienda kila upande na kuwavuruga jumla Tanzania Prisons ambao chini ya kocha wao Amani Josia walijikuta katika dakika 45 za kipindi cha kwanza wakikosa shambulizi lolote la maana kuelekea langoni mwa wekundu wa Msimbazi Simba. Chasambi kwa nini alishangiliwa sana? Tunakumbuka vizuri mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate, wakati Simba ikishikiliwa kwa sare ya 1-1 kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kule Manyara. Chasambi alitengeneza bao la kwanza kwa kutoa pasi kwa Leonel Ateba Mbida, lakini ni Chasambi ndiye aliyekuwa gumzo katika mechi hiyo kwa kuifungia bao Fountain Gate, bao la kusawazisha katika kipindi cha pili kutokea karibu na kati ya uwanja, akipiga mpira mrefu ulionekana una nguvu na kumshinda golikipa Kamara, na hivyo mechi kuisha sare ya 1-1, huku yeye akionekana ndiye aliyesababisha sare hiyo, akawa gumzo. Lakini leo hii baada ya kuungwa mkono na kocha wake Fadlu Davids kwa kufarijiwa kisaikolojia na kupangwa tena kuanza kikosini, akajibu mapigo kwa kuonyesha kiwango bora sana na kufunga bao hilo ambalo lilifanya ashangiliwe uwanja mzima. Matokeo yake hadi mapumziko Simba na mabao matatu, huku pia tayari Jean Charles Ahoua akiwa amepiga shuti mojawapo likigonga nguzo katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba walikicheza wakiwa tayari wamemaliza mechi katika kipindi cha kwanza kama nilivyotoka kueleza awali. Hakukuwa na mambo makubwa ya kutisha kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza. Ni katika kipindi ambacho walau Tanzania Prisons walikuwa wamefanya mabadiliko kadhaa katika eneo la kati, ikiwamo kuingia kwa Ezekiel Mwashilindi kutoka kwa wachezaji kama Lambert Sabianka, kukawafanya pia Tanzania Prisons wapate nguvu ya kusogea juu zaidi. Alitoka pia Selemani Ibrahim ambaye alikuwa ameshapata kadi ya njano katika dakika ya 4. Matokeo yake kipindi cha pili, ukichanganya mabadiliko ya kiufundi aliyofanywa na mwalimu wa Tanzania Prisons Amani Josia, lakini ukichanganya na ukweli kwamba Simba walikuwa wana manage mchezo, kwa maana kwamba wanajiona tayari wameshapata pointi 3 na sasa wakicheza kimahesabu zaidi na kushambulia kwenye kati nadra kulinganisha na kipindi cha kwanza. Haikushangaza kuona mpaka mwisho wa mchezo Simba ikibaki na ushindi wake wa mabao 3-0 na hivyo kukwea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama nilivyotoka kueleza awali. Kwa nini wameshinda Simba leo hii? Ni mpango kazi wa kocha Fadlu Davids. Alimaliza mechi katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakawa wakicheza kadiri ya inavyowezekana kupunguza kasi ya mchezo, lakini kujaribu kugongeana pasi ambazo hazikuwa kwa namna ya kwenda moja kwa moja katika muda wote kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, lengo kuhakikisha wanazidi kuimaliza nguvu Tanzania Prisons kwa kuwachosha kimwili na kiakili. Tunasema uchovu ule wa kusababisha utimamu kupungua, lakini pia kusababisha umakini kupungua kutokana na ile tunasema mental fatigue, uchovu wa kiakili. Wakapata ushindi huu waliostahili kutokana na kiwango bora walichoonyesha leo hii, wakidhihirisha kwamba wao ni klabu ambayo msimu huu inapigania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo misimu mitatu iliyopita yote lilitwaliwa na watani zao wa jadi Yanga. Lakini pia utofauti wa kiwango kilichoonyeshwa na Simba leo hii kwa mchezaji mmoja mmoja na kwa timu nzima ulionyesha ni kwa nini Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hivi sasa kwa mujibu wa CAF, yenyewe ikishika nafasi ya 6. Wote performance kwa Simba. Tanzania Prisons walijitahidi walivyoweza, wakiingia uwanjani wakiwa kwenye kiwango chao bora baada ya kushinda mechi mbili zilizopita, wakiwafunga Pamba Jiji, wakiwafunga Mashujaa, lakini leo hii hawakufurukuta mbele ya mbinu za Fadlu Davids, mbele ya kikosi chenye wachezaji bora zaidi wa Simba. Mwisho wa siku wakapoteza mechi ambayo walistahili pengine ongeza kufungwa hata mabao mengi zaidi ya matatu kutokana na nafasi zilizotengenezwa na Simba katika kipindi cha kwanza. Yepi ya kuwafanyia kazi kwa Fadlu Davids licha ya ushindi wa 3-0 ni juu ya kutumia vyema nafasi wanazojitengenezea wenyewe katika kila mechi. Kumbukwe, kabla ya mechi ya leo Simba walikuwa wamepiga mashuti 172, kati ya hayo 96 yamelenga lango, lakini mabao wakiwa wamefunga 35. Tanzania Prisons walikuwa wao wamepiga mashuti 91 kabla ya mechi ya leo, kati ya hayo mashuti yaliyolenga lango yalikuwa ni mashuti 44. Na hivyo unaona ni kwa nini Simba naposema hawatumii vyema nafasi nyingi wanazojitengenezea wenyewe ni pamoja na ushahidi huu. Lakini pia kile walichoonyesha leo dakika 12, 15, 17, 22, 29, 36, 44, 45 plus 2 pamoja na dakika 6 ambapo wote walipiga mashuti kuelekea lango la Tanzania Prisons, lakini si haba wakapata ushindi huo mabao 3-0. Hapo sijajumuisha jitihada pia zilizofanywa kipindi cha pili, ikiwamo kutoka kwa mshambuliaji Steven Desse Mukwala alikuja kuingia kipindi cha pili, kiungo Fernandez Mavambo Debora ambaye naye aliingia katika kipindi cha pili. Nini kitakachotokea baada ya hapa ni swala la kusubiri, kwa sababu ushindani umekuwa mkali zaidi, hasa pale katika eneo la juu ambako Simba wanawazidi watani zao wa jadi Yanga kwa pointi 1, huku Azam wakizidi kuachwa na timu hizi mbili za juu kwa sababu ya matokeo mabaya waliyopata katika mechi yao ya mwisho kwa kufungwa na Pamba Jiji, na sasa Azam wameachwa kwa pointi takribani 7 na Yanga, kwa sababu Yanga na pointi 46, wao wana pointi 39. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia kumbuka kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Lakini kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako.